Si mnipatie tu chance. Sitaki mzungu. What? I don't want to date a white man. My character is too strong for these white people. I want to be loved genuinely. I think nimekaa peke yangu for enough. I don't want to date a white man. I want to date my color, my people. So I want to date mtu akona some
What are you saying?
Some computer in their head.
Allah.
Not really mature.
What?
Nataka tu mtu independent. Someone who is in the relationship for maturity, not for the money. What do men need anyway?
Oh my God.
Nimesema I am not bringing my children in the relationship. I am bringing myself. And the relationship must be genuine.
What?
Sitaki mtu wa kuruka hapa na pale anilete kaswende. Ajileta mimi kama Nyako in a relationship. Mbona hutaki mzungu?
What the hell?
I cannot manage mzungu. Mzungu ako na mahitaji mingi. And I think nobody will ever take me seriously for a serious relationship. Hakuna.
Hey!
Inani depress kidogo, but ni sawa. People are scared of me.
What?
Men are scared of me. Sasa mtanisaidia aje? Je, uko na pesa?
Exactly.
Mi niko na Yesu. I have Jesus Christ. Wachana na mambo ya pesa. Money is not everything.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Oburu amebaki na miaka moja kama ni mingi.
Do you know who you're talking to?
Sasa Oburu hata kuona mtu ni tatizo. Atanionaje? Ataniguza? Oburu ashakufa. Yule ni marehemu mtarajiwa. Nani tena? Kwanza huyo ame overstay. Oburu ame overstay the earth.
Will you keep quiet?
Mwambieni nimesema hivi.
Look at my face.
Hakuna mali atanipeleka. Nani tena? Bolo.
Are you crazy?
Na hizo matako zake zinakaa kama nini? Machungwa. Na kichwa kubwa kama mkokoteni. Napeleka Bolo wapi?
Jesus.
Okay, kifo ni yetu sisi zote. And the most peaceful place on earth is graveyard. Mi siogopi kukufa by the way. Hakuna binadamu ataishi kwa hii dunia forever. Nimesema tu Oburu ame overstay the earth.
What?
Kwani ni vibaya?
Yes.
Is it bad? Eric Omondi is not my type.
Funke!
Na hizo hips zake zote. Sipendi wanaume wako na hips.
My God.
Sipendi wanaume wanaleta vibe za wanawake wanawake hivi.
Mumesikia sasa Nyako anasema mumsaidie apate bwana. Mimi nakwambia unaweza piganga kelele lakini kuna mahali lazima utatii. Sasa ona Nyako sasa anasema mumsaidie at least apate mzee bana. Anasema amekaa single for a very long period of time. Na ndio mimi husema kuna area wewe unaweza jifanya sijui uko wapi wewe ni, lakini kuna kakitu kadogo huwa kana kufanya una humble mazee. Wewe imagine Nyako anasema sasa wamsaidie, lakini amesema hataki mzungu. Anasema anataka Mwafrika sana sana Mkenya. Kwa anasema wazungu naye hawezani na pressure yake. Anasema characteristics zake zinataka mtu nywele ngumu. Anasema mzungu hapo atahangaika. Mimi nakuambia guy, si watu wamempatia options zingine noma noma. Kwenye umpatie Eriko, kwenye umpatie Jalas. Hata kuna mwingine aliamua kumpatia Oburu Odinga mazi. Mimi nakwambia sometimes TikTokers huwa mnakosa heshima. Anyway, part 2 ya hii video ni venye watu wa ODM wamesifia Rigathi Gachagua. Wanasema kuna mahali Gachagua huongea maneno ya ukweli hata kama hao viongozi wao wanawaficha.
Rigathi Gachagua ameongea vitu mzuri mzuri sana. Na ndio kwa maana nawaambianga Rigathi Gachagua si mtu mbaya. Vitu zenye anafanya ndo zinakaa za mtu mwenda wazimu, lakini si mwenda wazimu. Rigathi Gachagua ni mtu mzuri sana.
Ulisikia wapi?
Kuna vitu anaongea ukweli na kuna zenye huwa anadanganya. Lakini kwa saa hii sijaona vitu za Rigathi Gachagua anamedanganya.
Ninaona tunaenda kukua watu plalifa.
Amedanganya tu kidogo.
Get away.
Lakini ukweli amesema mingi. Amesema vizuri ya kwamba Gladys Wanga na ule nani anaitwa nani?
What?
Na Junet Mohamed waliuza ODM kwa UDA.
What did you say?
Yes.
Hapo amesema ukweli.
You are a big liar.
Sisi ndio tumetuma Gladys Wanga na Junet Mohamed watuusie ODM yetu.
Oh my God.
Wacha kutuongelelea, tunajua tumeuza.
See this idiot.
Wewe pia soko iko bure, soko ni soko huru. Wewe pia beba masikio ya punda yako, enda nayo kwa Ruto. Ruto ananunua kila kitu. Hiyo chama yako yenye watu wanaongea lugha moja ati murega murega rege. Chukua hiyo chama ya Terere, pelekea William Samoei Ruto Sugoi anunue.
Makofi.
Kwa sababu hii kiti mahali unaenda nayo hakuna. Sisi tumechoka na wewe Rigathi Gachagua.
70 years old man.
Na sisi hatukutambui. Huyu Rigathi Gachagua anasema ukweli na anasema uongo.
Unamaanisha nini?
Akisema ukweli ya kwamba tumeuza chama yetu, hata sisi tunajua tumeuza chama.
Siwaambii na uongo na sitaki uongo. Mimi kwa Wamunyoro siendi, msiningojee huko.
Mimi hata nione Rigathi Gachagua wameshikana na tai na William Samoei Ruto chini ya ghorofa yetu, mimi nashangilia tu nikiwa kwa ghorofa. Ruto, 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 Ruto.
Kila mtu East Africa, Kenya mzima na maybe dunia mzima wanajua Gachagua huongea ukweli. Ndiyo, hata kama saa zingine huwa anaongeza ongeza chumvi kidogo na kuchoma choma, but huyu jamaa husema facts. We usikie hata watu wa ODM sahii huenda yani wako 50-50. Wanasema Gachagua aliongea hii kitu kimchezo ikakuja kutokea. Ameongea hii imekuja kutokea. Kwa hata ukiangalia kuna mambo Gachagua ametaja taja hapa nyuma yenye ndio wewe unaweza fikiria ni siasa zake za kawaida, but in real life issues huyu jamaa anakuanga na information. Anakuanga na sources ambazo huwa hazigongi miss. Na ukiwahi sikia huyu jamaa amesema kitu, wewe jua hiyo kitu inakuja kufanyika ama ishafanyika. Ni venye tu information haikuangi imeleak. Anyway, mambo ina trend this week ni mambo moto moto sana. Wewe umesikia venye Truphena Muthoni wewe ametuingizia sifa mazee. Imagine this is the first time nimejua kumbe a lady can be that resilient. Yeah, amepersevere mazee. We imagine kuhug miti for 72 hours. Mi nakwambia mazee, hata kuna wanaume hiyo kitu hawezi jaribu. Hata mi mwenyewe siwezi fanya hiyo kitu for only even 6 hours. But nashangaa venye Turu alifanya hiyo mambo tu ikakuwa ni kama simple. Saa hii nasikia ni kama World Google, inaitwaje Guinness World Record ni kama wanafuatilia waone kama hii kweli evidence ilikuwa ukweli, alafu wampatie certificate yake. So saa hii watu wengi wanasema kuna wale kawaida critics wanasema watu hawafai yani kufanya kupopularize vitu kama hizo. Nani alikuambia ni rahisi? Nani alisema ni rahisi? Mtu akifanya kitu yake, we wacha afanye. We fanya yako yenye ni more important kuliko hiyo, uone kama utapata sifa kama hizo au vipi? Sisi Wakenya tunasema congratulations to Muthoni na apewe flowers zake cause ameonyesha anyone can break the limits. Ameonyesha even ladies wanaweza persevere na wa hit their target. Ama vipi? So thank you very much, tupatane kesho, niko na video mpya. Make sure una stay tuned.